Ya mafao ishatoka. Kanipigia simu mwenyewe.
Umefukuzwa kazi, umepata hela yako ya mafao. Baada ya kukaa chini kuseto kuona nini utaweza kufanya ndani ya maisha yako, unampelekea mwanamke.
Kwa nini hataki tuwajue ndugu zake?
Mimi nilivyomuona vile yule mwanamke nikajua wewe yule mwanamke hakufai.
Yule ni adui yangu kwa sasa.
What do you need from a man?
Everything.
Unashindwa nini kunifuta kazi?
Nakupa nusu saa ushafika ofisini kutoka sasa.
Sasa mimi nakupa dakika 10, uwe umeshaondoka hapa. Pita, nenda kavae nguo kule. Nenda kavae nguo kule, mjinga mmoja wewe. Unachezea kazi. Tena nakwambia hivi, eti mapenzi mapenzi. Wewe unajua mapenzi wewe? Mwangalie kiuno chake kama mama mzee.
Haya, niambie mwanangu, hilo tumbo la nani? Sina kuuliza wewe au leo mdomo umejaa maji? Nataka uniambie hilo tumbo la nani? We mtoto we, mbona una balaa wewe Sakina? Yaani umerudi badala tufurahie wazazi wako, lakini tumekuwa tuna majuto. Kwa nini Sakina umerudi? Kweli Sakina? Kwa nini umetutia aibu namna hii mimi na babako? Sakina umetuvua nguo wazazi wako Sakina. Kwa nini umefanya hivyo mwanangu, eh?
Mama, imetokea tu bahati mbaya.
Nimeshakwambia maneno chungu mzima. Wewe bahati mbaya yote nimekwambia mwanangu, ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa vile. Leo unaniambia bahati mbaya? Sio kweli Sakina. Hivi unataka sura zetu tuziweke wapi eh? Unataka mimi na babako sura zetu tuziweke wapi? Unajua kama umetuvua nguo Sakina? Sakina mwanangu, hakuna nilichokunyima. Nimekupa mpaka vya uvunguni. Wewe ndio binti yangu. Lakini leo umeamua kunidhalilisha. Eh? Sakina, babako jinsi alivyokuwa anajivuna, binti yake akakulea katika maadili. Lakini leo Sakina umekuwa umebadilika. Sielewi mwanangu kama ni makundi, sielewi mwanangu kama ni akili zako tu. Yaani sijui kwa kweli Sakina ni kitu gani kimekupata mpaka umeenda kufanya balaa kama hilo ulilolifanya. Unataka kuniua mama na pressure?
Mama, hapana.
Kumbe kitu gani unataka Sakina? Sasa angalia umepata nini? Matokeo yako umerudi nyumbani mwanangu umekaa chini. Eh? Binti hasa wa Kiafrika ulielelewa katika maadili mazuri. Binti ulitoka kwenye mifupa ya watu, mifupa ya ungwana, ulifundishwa ukafundishika mwanangu. Leo unafanya vitu kama hivi kweli Sakina? Ulikuwa unataka nifanye nini mama yako? Labda ulikuwa unataka nikulee vipi? Hebu basi leo niambie mama, ungenilea hivi ili nione nilikuwa nimekosea leo nilikuwa nakufanyia mwanangu. Ulikuwa unatakaje? Niambie basi mwanangu, ulikuwa unatakaje? Mimi nitafuata unavyotaka wewe, haidhuru. Kwa jinsi ulivyonifanya mwanangu na ulivyonivua nguo, niambie ulikuwa unataka nikulee vipi? Labda mimi nilikuwa nakosea, nifundishe wewe mwanangu. Sasa umsubiri babako leo ndo utajua. Maana hutaki kuniambia leo tumbo la nani. Walau nijue nafanyaje. Kaa hivyo hivyo kimya.
Nesi naelekea chumba ngapi cha daktari?
Moja kwa moja mkono wa kushoto. Chumba namba 5.
Namba 5.
Habari mama. Asante, mzima. Samahani mpenzi, nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuangalia taarifa. Sasa ndugu yangu alijifungulia hapa, lakini bahati mbaya alifariki. Nilikuwa na shida na zile taarifa kwa ajili labda hata kama naweza nikampata mtoto au labda baba wa mtoto.
Hiyo ni mpaka kwa mkuu wa idara ya kumbukumbu. Ndio anaweza kukusaidia.
Inamaanisha siwezi kupata kabisa mamangu. Unaweza ukanisaidia? Please.
Jina na tarehe aliyojifungulia.
Anaitwa Monji Mbaga.
Mwanzo mbaya.
Hey.
Tarehe?
Tarehe sikumbuki kwa sababu ilikuwa ni miaka 3 iliyopita.
Basi kasubiri kwanza pale kwenye benchi yake.
Aya, asante mami, nitashukuru.
Sawa, karibu.
Aya, asante.
Karibu.
Halo, mwanao amekupa majibu gani?
Kaa basi kwanza.
Nataka majibu ya mwanao.
Ndio nakwambia kaa basi chini.
Usiniambie nikae kwanza.
Amesemaje mwanao?
Hebu kaa kwanza. Kaa za utokako kwanza. Maana tena hata salamu hakuna.
Siwezi kukusalimia katika hali kama hii ya mtoto wangu. Unajua mimi hapa na heshima kubwa, najulikana, watu wananiheshimu. Leo mtoto ameondoka hapa miaka 3, anakuja na ujauzito. Mimi nakuwa na raha gani?
Ni kweli mume wangu, sio wewe tu, hata mimi pia sina raha.
Ametoa jibu gani? Nipe jibu.
Sijapata jibu lolote.
Mimba ya nani? Na muda wote alikuwa kwa nani?
Yaani sijapata jibu lolote zaidi ya kunde, cheoko, mbazi. Ni mama nisamee, nisamee basi. Sijapata jibu lolote, ukweli ndio huo.
Mwite hapa.
Sakina! Sakina! We Sakina we! Ebo, ina maana usikii na vya kuita. Atakuua mwenzio, ina maana fanya haraka, ondoka, ondoka. Unatafuta mabalaa alafu hamuyawezi, pumbavu. Baba Sakina ilogongo kama unaua nyoka kweli Baba Sakina jamani.
Mtoto asiosikia, mtoto asiosikia.
Baba Sakina.
Sakina! Sakina!
Na hali yake unaiona ndio kama ile.
Yuko wapi huyu kwanza Sakina?
Sasa ilogongo kwanza ndugu yangu eh. Ukimwona nafikiri serikali itakuelewa mtoto wako, lakini atakuweka pabaya.
Umesikia?
Baba Sakina usifanye hivyo.
Mimi nitaua kweli au kwenye kampeni hii na wewe ulikuwemo?
Ah, mimi nilijua wewe atakuwepo.
Ulishirikiana naye?
Hapana Baba Sakina, hata mimi mwenyewe roho inaniuma.
Eh?
Yule mwanangu katoka kwenye mifupa yangu.
Eh. Sasa mimi ya kutoka kwenye mifupa yangu.
Unaona eh? Kwa hiyo
Usiniambie yuko wapi Sakina?
hebu kaa basi kwanza tuzungumze.
Ah, siwezi kukaa mimi. Sina muda kukaa.
Sasa Baba Sakina hilo gongo kweli eh?
Sina muda kukaa mimi, usiniambie mambo ya kukaa.
Baba Sakina usitafute matatizo mume wangu.
Mimi namtafuta mwanao mpaka nimuone.
Hasira tu hizo, utakuja kujuta.
Yeye au mimi.
Haya.
Dada, taarifa ulizozihitaji hizi hapana, ninazoweza kukupatia ni hizi hapa.
Okay.
Ila huyu dada namkumbuka. Siku alioletwa nilikuwepo zamu na nilimpokea.
Kweli? Seriously? Unaweza labda ukawa unakumbuka labda mtu aliyekuja naye wakati amemleta, labda alikuwa anamuita jina gani, au labda kwa sura ukimuona.
Hapana.
Ukumbuki chochote labda katika yani chochote ambacho kinaweza kanisaidia kumpata mtoto.
Hapana, sikumbuki. Sikumbuki chochote. Ila nilimpokea tu.
Haina neno, sijali. Ila hizo taarifa zingine sinaweza nikaondoka nazo.
Unaweza ukaondoka nazo, hamna shida. Unaweza kuondoka nazo.
Nashukuru, asante.
Yaani
Asante.
hapana, nipo kazini. Ni wajibu wangu kufanya hivyo.
Sawa, huko kazini si utakunywa hata soda.
Hapana, nikifanya hivyo inamaanisha kwamba hata wateja wengine wakija kuwahudumia wagonjwa nitahitaji nipokee pesa pia, na haitakiwi. Kwa hiyo itakuwa ni kwamba mtu asiponipa pesa nitakuwa kama sijamshukuru, kama hajatoa shukrani ya kutosha.
Lakini ilikuwa ni asante tu.
Hapana, nipo kazini. Asante tu ya maneno inatosha dada, usijali. Karibu tena.
Sawa.
Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Yeah.
Hello.
Hai.
Mambo.
Poa.
Sidhani kama utauzika mrembo kutumia dakika chache ukawa na wewe leo.
Siwezi kuudhika, lakini kwa ushauri tu nadhani hizo dakika chache ambazo unatumia kuzikaa hapa ungeweza kufanya kitu chochote cha maana ambacho kitakuingizia faida.
Nadhani hilo jambo la maana ni bora nilikose kuliko kutumia dakika hii adhimu kuto kulifahamu jina lako na kukosa namba yako. Itakuwa ni dhambi kubwa sana.
Hivi hujui kama wewe ni kijana mdogo sana, mimi ni sawa na dada yako.
Hata gari kubwa kubwa sana, lakini siti ya dereva siku zote iko vile vile. Hilo haijalishi.
Inaelekea na maneno sana. Unasoma sana hadithi za mapenzi eh?
Sasa unajua Karen, kwa mujibu wa maelezo yake Machemba ameandika, amesema yeye alikuwa anakuchukua wewe baada ya kukuona umezidiwa na pombe. Kwa hiyo alikuwa anataka kutafutia sehemu nzuri uweze kukuhifadhi. Sasa kutokana na maelezo hayo ni ngumu sana kwako kuweza kuijenga kesi. Yaani huwezi kumshtaki kwa maelezo hayo.
Grayson, mimi najua kabisa nia yake ilikuwa ni nini.
Ni kweli unachosema Karen na kuelewa ni kweli, hata mimi naiona hiyo picha, lakini msingi wa kesi yoyote unajengwa kutokana na maelezo ya mshtakiwa.
Kwa hiyo
Kwa maelezo hayo ambayo ameandika Machemba, ni ngumu kwako kuitengeneza kesi. Lakini hata hivyo tuende mbele na kurudi nyuma Karen. Kwa nini umefanya kitendo cha kipumbavu kama kile?
hata mimi sielewi kwa nini nimefanya hivyo.
Ndio najiuliza, yani tuende mbele na kurudi nyuma. Kwa nini umeweza kufanya kitendo cha kipumbavu kama hicho Karen?
I'm sorry, sababu najua Grayson.
No, sawa unasema you are sorry, tunaelewa, lakini pata picha kama ungeweza kudondokea kwenye mikono ya watu ambao wabaya, tungekuwa tunaongea mambo mengine Karen sasa hivi. Ingekuwa sio aibu yako, aibu ya department nzima ya kwetu. Tungeweka wapi sura zetu Karen?
Ni kweli unavyosema.
Sidhani kama mbaya kupatia namba yako ya simu.
Haya, mwenye siti huyo anarudi. Sijui unaweza ukanyanyuka?
Sidhani kama alikalia awali isiti na mfiti. Mimi kwangu nadhani ndio imekaa vizuri zaidi.
Kijana, adabu ya wapi kukalia kiti mkubwa anaponyanyuka?
Ukiona hivyo ujue huyo mkubwa hakustahili na hakupaswa kukaa kwenye hii kiti.
Kaka mwache tafadhali.
Unanijua mimi? Unanijua mimi? Unanijua mimi vizuri?
Jamani tusaidiane. Anaua. Kaka sikia. Kaka tafadhali.
Tafadhali nikwambia unaondoke.
Tunaomba muache.
Ondoke msikie.
Hello? Kwani unakuwa sio mwelewa? Lakini nimekuambia sihitaji mawasiliano na wewe sasa hivi. Please, jamani.
Oh. Okay.
Tuendelee.
Ah, okay. Okay. Labda lingine naloliona Karen kwako ni kwamba kwanza maamuzi uliochukua kuhusu Albert yalikuwa sahihi sana. Shida kubwa ambayo naiona kwamba ulikuwa hujajiandaa kutokana na matokeo ya maamuzi hayo.
Grayson, unajua nimekaa nimefikiria sana. Maamuzi ambayo nimeyafanya, nimefanya nikiwa na hasira, sikuwa na utulivu wa nafsi. Sababu ukifikiria kwa hali ya kawaida, nimeweza kumhukumu Albert sababu ya makosa ya wazazi wake, kweli. Na ingetokea hata mimi wangenihukumu kutokana na makosa ya mzee Tinus, hata hapa ofisini kweli ningeendelea kuwepo eh?
Nakuelewa. Labda sasa una mtazamo gani kwa sasa juu ya Albert?
Grayson, siwezi nikatulia mpaka nimpate Albert.
Samahani kakaangu, naomba nishushe sehemu yote yenye taksi. Nisamehe kwa kukuvamia.
Unaonaje nikakupeleka mpaka unapokwenda Dorcas?
Unanijua jina langu?
Usiniambie wewe umenisahau.
Mungu wangu, Kenzo.
Dorcas.
Hivi ujue sasa hivi kwa hali uliofikia unajua unahitaji mbadala katika maisha yako. Na mbadala wenyewe ni ule pale. Mwangalie mtoto alivyokuwa mzuri. Unajua unakaa sana unakuwa na pressure nyingi sana. Utakuja kufa kwa mawazo kwa sababu ya kukosa mwanamke. Mwanamke anakupelekesha lakini wewe hutaki kusikia. Sasa hivi unatakiwa upate mwanamke mwingine ambaye ataweza kukusaidia wewe uweze kuondokana kabisa na huo msongo wa mawazo. Na yule mwanamke mimi namfahamu vizuri. Mwanamke mwenye tabia njema kuliko hata Sakina. Usicheke, mimi namjua. Sasa mbona hujibu chochote, unakaa kimya?
Okay. Nilichokuwa nataka nikuulize ndugu yangu. Kwa hiyo unasema umeshaongea naye kila kitu.
Yule mimi ni jirani yangu, namfahamu vizuri na kila kitu nishampanga. Yaani pale sasa hivi ni wewe, tumebakia wewe. Wewe tu uniangushe. Kwa hiyo mimi nasubiri tu uniruhusu nimuite.
Sawa.
Kenzo, asante sana kwa kunifikisha nyumbani.
Oh, it's okay, it's fine.
Hapa ndo nyumbani.
Okay.
Yeah. Siku ya leo sitaisahau.
Nimekumbuka mbali sana.
Haya, asante.
Dorcas. Sorry. I'm sorry, nilisahau kukupa kadi.
Ah, okay.
So please, no more checking. I will appreciate, please.
Thank you. Ila unatokeaga sehemu kimaajabu sana unajua.
Kwa nini?
Yaani hatujaonana miaka kibao alafu leo tunakuja kukutana kwa staili hii. Unajua ni kitu ambacho
Mimi si shujaa wako. Eh? Basi tu unashindwa kukubali.
what?
Yeah, mipango ya Mungu bwana. You never know.
Nilikutafuta sana. Sana sana, lakini nikawa sijui sehemu ya kukupata ili at least niweze kukuomba msamaha kwa yote ambayo yalitokea.
Hey, no. Dorcas, please. Please don't say that. Mimi mbona nilishasahau and it's okay. Na I thought tulifanya vile kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Na ba gentleman mimi nilielewa, so I just had to do it.
Yeah.
Nikaamua ku move on kwa sababu nilikupenda kweli. And at that point kilichomata zaidi ni furaha yako. So it's okay, usijali. Sawa. Hmm? Sawa. Na kuna kitu hujaniambia. Kwa hiyo huyu jamaa ndo aliyekuoa?
Hapana.
Wewe. Sio.
So, what happened? Kama sio yeye ni nani? What?
Sipo tayari kuiongelea hilo kwa sasa. Sorry.
Ah. Okay, I understand. See, yeah. Na I'm sorry kama nakosea. Vipi kuhusu hii issue iliyotokea leo?
Kiukweli siko tayari kuiongelea pia. I'm sorry.
No, it's okay. I understand. Naomba tu tuwasiliane.
Alright, basi na chukua
Okay. Dr. Dorcas.
Yeah.
Thank you.
Okay, bye.